إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ونعوذ بك من عذاب النار. يقول صلى الله عليه وآله وسلم: ما ظنك باثنين الله ثالثهما لا تحزن إن الله معنا. Ndugu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anatuafikisha na kutuwezesha kukutana ndani ya nyumba yake tukufu siku ya Ijumaa ya leo, mwezi 3 Safar, tarehe 3 mwezi wa pili ambao unaitwa Safar, mwezi wa Safar mwaka 1448 Hijria, sambamba na tarehe 17 mwezi wa 7 2026 Miladia. Tunamshukuru Allah kwa neema ya afya, na kwa wale ambao wametahiniwa kwa maradhi tunamwomba Allah wajalie shifa na afya njema, lakini tunawaombea wale waliotangulia, Allah awarehemu kwa huruma wake. Tulikuwa naangalia durusun wa ibarun zinazopatikana kutoka katika kuhama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumesema hijratu nabii sallallahu alayhi wasallam durusun wa ibar, kuhama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, somo au masomo tunayotoa ndani yake, mafunzo tunayotoa ndani ya kuhama huku na mazingatio tunayoweza kupata kutoka katika kuhama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haifichiki kwamba kama tulivyotanguliza, muda aliokaa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Madina ni mchache kuliko muda aliokaa Maka. Muda aliokaa Madina ni miaka 10 au miaka 9 na miezi kadhaa, muda wa Madina. Muda wa Maka ni miaka 13. Uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam unazo hizi usuru mbili, asri al-asru al-makki wal-asru al-madani. Kuna zama za Maka na zama za Madina. Utagundua licha ya miaka mingi aliyoishi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Maka, Waislamu walikuwa ni wachache, wanyonge, wadhaifu, wanaonewa, wanauliwa, wanadhulumiwa, wanapigwa. Muda mchache aliokuja Madina, Waislamu waliongezeka, wakawa wengi, akawa na nguvu, wakawa matajiri. Uislamu ukatanuka maeneo zaidi. Hichi ndio tunachotaka kujifunza, ilikuwaje kupitia kuhama kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulimaliza nukta moja aliyoifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo ni at-takhtitu al-jayyid wal akhdhu bil asbab. Mtume alifanya mpangilio safi, mipango mizuri na akachukua sababu, hakufanya tawakul, alitawakal.
Katika hili tuliona Mtume alichagua hata muda wa kutoka ndani kwake kwenda kwa Abu Bakr ni Siddiq ambaye alihama naye. Mtume alichagua muda bora wa kutoka na Abu Bakar kuanza safari ya kwenda Madina. Bali Mtume alikuwa na masahaba wengi, lakini alifanya uchaguzi murua, uchaguzi bora zaidi wa kumchagua Abu Bakar kuwa ndio awe rafiki yake katika hijra na mipango mingine mingi aliyoifanya. Tukagusia kidogo kuhusu nukta ya pili, taudhifu at-taqat, kwa pointi watu pahala stahiki kwa kazi stahiki. Bwana mmoja alijisemea, ukienda kulia maumivu ya jicho kwa daktari wa meno, anaweza akakunyofoa jicho kama anavong'oa meno, kwa sababu yeye kazi yake ni kung'oa tu. Kumbe kila mtu pamoja na dokta kuwa ndio sifa yake daktari, kila mtu ana kitengo chake, na ukienda hospitalini utakuta hivyo. Ukienda na maradhi ya ngozi kuna pahala utapelekwa, ukilia tumbo kuna pahala utapelekwa, na dokta ni tofauti hivyo hivyo. Ukisema ni mishipa ni sehemu tofauti, mifupa sehemu tofauti, tumboni, moyoni, kichwani, kila pahala tofauti, lakini ni jengo moja la hospitali na wale wote mle ndani wanaitwa madaktari. Mtume alifanya hivyo katika taudhifu taqat. Nani atakuwa akituletea chakula? Mtume alimchagua mtu maalum. Nani atatuletea habari za kinachoendelea, wanatutafuta au hali imetulia? Mtume alimchagua mtu maalum. Watajifichaje hawa wanaotuletea chakula na habari wasionekane? Mtume alifanya mpango maalum. Nani atatuelekeza njia ya kutoka hapa, tujue njia nzuri, rahisi, nyepesi au njia ya siri ya kupita? Mtume alimchagua mtu maalum. Katika hii mipango, vile kila mtu alivyokuwa na nafasi maalumu, Mtume alimchagua mpaka mtu ambaye si Muislamu akampa kazi katika hijra hii. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alimchagua mtu wakati huu yeye anatafutwa na wasiokuwa Waislamu ili wamuue. Alimchagua mtu ambaye si Muislamu ndio awaelekeze njia ya kutokea Maka kwenda Madina, ambayo ni njia ya uficho, ambayo ndio njia nzuri. Yeye ndio mtaalamu wa vichochoro vya mji. Na Waarabu walikuwa na tabia, ukimwambia hii ni siri nakupa, kisha akaja mwingine kuuliza alikuambia nini, kusema aekee kisu kwenye, hawezi kusema. Walikuwa na kitu kinachoitwa alwafa, watekelezaji wa ahadi. Bwana, ninakupa siri, wewe utanifanyia kadha kadha, asijue mtu. Hilo walikuwa wanaliweza, bora afe, lakini afe na siri aliyoambiwa ni siri, tofauti na sisi. Kwa hivyo aliyechaguliwa hapa alikuwa ni mtu si Muislamu na alitekeleza hili. Yeye ndo aliyemsindikiza Mtume akamwelekeza na akampeleka. Hapa unajifunza mengi kuanzia kwenye sifa za mtu huyu, lakini unajifunza mengi pia kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kumbe tunaweza kuishi na wasiokuwa sisi kiimani na tukaishi nao kama ndugu, bali hata tukawaamini na wakatuamini. Uislamu hauna nafasi ya chuki katika kuwachukia watu. Hii ilikuwa ni nukta ya pili. Nukta ya tatu ambayo tunaanza nayo leo ni nukta ya atawakkulu ala Allahi, kumtegemea Allah. Kumtegemea Allah. Vipo vingi ambavyo vinatutia nguvu ambavyo kwa akili za kibinadamu au kwa tabia zetu binadamu huwa tunavitegemea vitu hivi. Mtu akisoma anahisi atatoboa katika maisha, atafanikiwa kwa sababu ni msomi. Anasahau kwamba walomsomesha yeye ni wasomi zaidi yake na maisha yao ni mabaya. Kumbe kufanikiwa sio kwenye elimu. Kuna watu wanadhania maisha yatawawea mazuri kwa sababu wana vyeo, wakasahau kwamba kuna watu waliishi kwa shida na wako kwenye madaraka, vurugu, watu wanawagomea, kwenda sehemu wapigwa mawe, lakini ni mtu mwenye cheo.
Kuna watu wanategemea pesa zao, utajiri. Kuna watu wanategemea nasaba. Kuna watu wanategemea kadhaa wa kadha, kisha wakamweka Allah kando, wakajiona wao ni wao, wanaweza, wamefika, wana kila kitu, lakini hawana Mungu katika kila kitu walichonacho. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pamoja na haya tuliyoyasema juu, at-takhtit wal akhdh bil asbab na tawdhifu taqat, pamoja na yote na mipango, sikia wanavyokuambia ulama, inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama qad akhadha bikulli al-asbab al-mumkina. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa amefanya sababu zote zinazowezekana. Yani katika kutoka pale kwa Abubakar, walitoka nyumbani kwa Abubakar, alitoka kwake akaja kwa Abubakar, wakatoka kwa Abubakar wakaenda pahala pale tuliposema walipita njia ambayo sio njia ambayo, yani kama mtu mara ya mwisho alipita mwaka jana, haipitikagi njia ile. Wakaenda wakajificha kwenye pango. Pale kwenye pango walikaa siku tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijipanga hata namna ya kuingia kwenye pango, atakavokaa ndani ya pango, nani ataleta chakula ili wasitoke wao kwenye pango, nani atakuwa anakuja kuwaambia kwamba kuna jambo, angalau kama kuna kujificha wajifiche. Alipanga mipango yote, sababu zote za kiusalama alikuwa ameshazifanya. Pamoja na hivyo anasema wa aadda lilamri uddatahu, na jambo hili akawa amelifanyia maandalizi yake ya uhakika. Wa khattata takhtitan muhkiman au muhkaman, na akafanya mipangilio madhubuti ya kihekima kabisa, akawa ameipanga na kuiweka. Lakinahu abada lam yarkan ila alasbabi, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kamwe hakukaa akizitegemea sababu hizi. Tayari kuna mtu atatufahamisha, kwa hivyo huyu si tushajua kwa kuwa huyu yupo, tuna usalama, atatuambia kinachoendelea. Tayari kuna mtu atatuletea chakula, tunajua kwamba tutakuwa na usalama wa chakula, hatutakosa. Tayari kuna mtu. Hakutegemea hivi tu, hakukaa Mtume akavitegemea hivi tu peke yake, aliweka sababu kisha bal kana mutaalliqa alqalbi billahi ta'ala mutawakkilan alayhi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama moyo wake ulikuwa umefungamana na kuambatana na Allah akiwa ni mwenye kumtegemea. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya tawakkul ala Allah baada ya kukamilisha asbab. Alimtegemea Allah kikweli kweli, lakini sababu zote zilizohitajika alikuwa ameshazifanya. Haya ni mafunzo tunapewa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatufundisha sisi kuhusu maisha, anatuambia lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau kama nyinyi mngekuwa mnamtegemea Allah ukweli wa Allah anavyostahiki kutegemewa, vile Allah anavyotaka ategemewe, mngemtegemea nyinyi, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, Allah angekuruzukuni nyinyi vile vile anavyomruzuku ndege. Ni vile hatuko katika dunia ya ndege, tungewauliza ndege, ishatokea siku mkalala njaa? Tungewauliza, ishagatokea siku mkashinda njaa? Ndege halimi na hata akipata chakula haweki akiba. Ndege hanaga akiba. Ndege hula akashiba yeye, kisha akabakisha chakula kingine hapa, si cha kwake, cha kuja kuwapa watoto. Basi hachukui chakula akaenda kuficha kwenye kiota, haweki hivyo. Lakini hata siku moja ndege hakosi kushiba. Mtume anasema mungemtegemea Allah ukweli wa kumtegemea Allah angekuruzukuni kama anavyowaruzuku ndege. Hii hadithi ukiyapindua maneno ukayachanganya, maana yake mngemtegemea Allah kama ndege wanavyomtegemea Allah, angekuruzukuni na nyinyi kama vile vile anavyowaruzuku hao ndege. Ndege kwani wanamtegemeaje Allah? Huamka asubuhi wakatoka kwenye kiota, halafu wakaanza kuzikung'uta mbawa zao, wakenda au mashariki au magharibi au kusini au kaskazini kutafuta. Hawakai wakasema sisi katuumba Allah, sikasema riziki ipo, tatukuta tu.
Hawasemi hivyo, hawafanyi hivyo, hutoka kwenda kutafuta. Taghdu khimaswa, katika hadithi hii anamalizia, ndege hutoka mwenye tumbo lilokuwa jeupe halina kitu tupu. Tena taghdu, hutoka mapema, hurauka, huamka mapema alfajiri, asubuhi kwenda kutafuta. Wataruhu bitana, na hurejea jioni akiwa ni mwenye shibe. Tawakkul, Muislamu unatakiwa uiweke hivi, utegemee kweli riski inatoka kwa Allah, kisha ufanye sababu za halali kutafuta, usipite njia za mkato, pita njia za halali, hata kama zinakuwea ngumu, pita hizo, utapata. Mwenyezi Mungu anaweka baraka zake pale ambapo mja anapita kwenye njia nzuri za kutafuta. Ukipita kwenye njia mbaya katika kutafuta, Allah huondoa baraka, utataabika tu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametufunza kutawakkal hapa katika somo hili. Yeye mwenyewe alikuwa ni mutawakkil, bal kana mualliqa alqalbi billahi ta'ala mutawakkilan alayhi. Fahina hasala almushrikuna ila fami alghari hatta qala Abu Bakrin radiyallahu anhu law anna ahadahum nadhara tahta qadamayhi la absarana. Tulisema Mtume alitoka akenda akajificha katika pango, ye na Abubakar wakiwa wawili, idh huma fil ghari, wakajificha ndani ya pango. Watafutaji walikuja wakiwa na mtaalamu anaitwa Suraqatu bnu Malik, mtu anayenusa athari ya nyayo ya mtu ilipopita, hata kama ni baada ya siku, akinusa anajua hapa palipita mtu na ni fulani. Mtu binadamu ana kitu kinaitwa scent, kwamba ukikaa na mtu ukimzoea, unajua huwa ana harufu fulani tofauti na fulani, tofauti na fulani, kama tunavyotofautiana fingerprints na harufu huwa zinatofautiana. Huyu anajua fulani kapita hapa, ninamjua mimi amepita hapa, hapa kuna harufu ya mtu mwanaume kapita hapa. Alikuwa hivyo Suraka, aliwaelekeza mpaka anafika kwenye pango zilipoishia nyayo, anawaambia watu watakuwa hapa eneo hili hili. Kumbuka Mtume alimchagua Abdurrahman ibn Abi Bakr awe anawaletea habari, halafu nyuma yake akipita, nyuma yake kunapita mtu ambaye anachunga mbuzi au kondoo. Kwa hivyo nyayo eneo lile hazikuonekana mbele ya mlango au tundu lile la kuingilia kwenye pango. Kwenye mlango kulijengwa na buibui, utando ule wa buibui, spider web, halafu chini kukawa na mayai ya ndege kuonesha kwamba hapa hapajatikiswa, hapa pangetikiswa au mtu angekanyaga mayai haya akakata na uzi huu wa buibui, au ndege huyu angekuwa ameruka, mbona katulia hapa? Sasa wanaambizana, Suraka anaambia angalieni hapa, angalieni kwenye pango hili kuna mtu hapa. Na wenyewe wanasema akili gani? Mtu atakuwaje kapita hapa halafu kuna buibui kama hivi? Hakuna hata alama ya nyayo, hakuna hata wasiwasi wowote wa ndege huyu huyu, mpaka anakaa kwenye mayai, manake hapa yupo muda. Kapitaje mtu hapa? Anaambia mimi harufu ninaisikilia hapa hapa. Sasa Abubakar anasikia yale mazungumzo na mabishano ya watu, anamwambia.
Baada ya hili tuna somo lingine tunalolipata kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ambalo ni somo la tadhhiya. Tadhhiya ni neno la Kiarabu lenye maana ya kujitoa muhanga. Kujitoa muhanga ni nini? Ni una take risk katika kuacha kitu au kufanya kitu ambacho lengo lako ufanikishe, una sacrifice kitu ambacho ni kikubwa. Yaani kama ni kujitolea muhanga wa nafsi, unaitoa nafsi ili kufikia lengo kadhaa, au unaacha kitu ili uweze kupata kitu kadhaa. Tadhhiya, au kwa lugha nyingine ni kama kusacrifice, unatoa kitu ili uweze kupata kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallama ni Mkuraishi, kabila Hashimiyu, nyumba, ukoo, nasaba yake Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Yeye ni Hashimiyu, alizaliwa Maka. Mtume alizaliwa Maka, akachukuliwa akapelekwa kijijini Maka pale pale kutokea mjini, akakulia kule, akajifunza lugha kwa asili ya lugha za watu wa ndani kule, akarejea mjini pale, akawa akitoka Maka ni kwa ajili ya shughuli tu, yaani anakwenda kibiashara siku kadhaa au wiki kadhaa, kisha anarejea. Yeye alikuwa ni wa Maka, aliupenda sana mji wa Maka, na ni mji mzuri, ni mji mtukufu mtakatifu, hata kabla yeye hajaja. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam anapozungumza kuhusu Kaaba ndani ya mji wa Maka, alimwambia Allah, Mola wangu, inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, nimeikalisha au nimeifanya kuishi familia yangu katika mji ambao hata tena bonde, katika bonde ambalo halina hata mmea, jangwani, yani hakuna hata mmea mmoja hapo kando kando ya nyumba yako tukufu. Maka ilikuwa ni tukufu tangu zama hizo. Kwa hivyo ilikuwa ni sehemu yenye hadhi na hishma. Mtume anapewa utume na miaka 40, miaka yake yote yeye ni mtu anayeishi Maka, sehemu nzuri kwao, sehemu tukufu, penye msikiti mtukufu. Swala moja katika msikiti ule ni sawa na swala 100,000 nje ya sehemu nyingine tofauti na pale. Mtume anapewa utume akiwa na miaka 40, anakaa miaka 13, anaeneza miaka 53 katika umri. Kero zinazidi, tayari kishaishi kwao nusu ya karne, miaka 53, nusu ya karne na zaidi ameshaishi kwao Maka. Kero zilipozidi, watu wanauliwa kwa ajili ya Uislamu wao, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi alazizu alhamid. Mtume anaamriwa na Allah sasa, hama, toka. Hakutaka yeye kutoka, aliambiwa ahame. Yeye aliwaambia maswahaba, nadhani kwa hali ilivyo, tokeni. Mpaka baadhi wakataka kutoka, kama Abubakar alitaka kutoka, mnaambia wewe subiri, mimi mwenyewe sijaambiwa kutoka, subiri, nikiambiwa kutoka tutatoka mimi na wewe. Kwa hivyo mtume hakutoka kwamba anaichukia Maka, aliruhusiwa na kuamriwa kutoka. Alipotoka Mtume sallallahu alayhi wasallama Maka alikuwa na kwake, alikuwa na kwao, alikuwa na wake, sio wake wake wives, watu wake, jamaa zake alikuwa nao tayari. Alikuwa na marafiki ambao angekuwa kwenye shida angewaendea marafiki maaluwatani wenzake wale wa mji. Wewe unanijua bwana, mambo hayajakaa vizuri, niangalizia hata kiasi fulani hivi. Alikuwa hivyo kwa ule ukaribu, lakini ilipokuja kwamba watu wanauliwa kwa ajili ya dini yao, salama ya dini yao ni watoke kwenye mji wao waende huko, tena waende tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano, alipowaambia watu Kutoka Ethiopia, kutoka kwenda Ethiopia, kutoka Maka kwenda Habasha, Ethiopia. Ye mwenyewe alikuwa hamjui mtu, lakini kwa ilhama aliletewa kwamba kule kuna mfalme ambaye hadhulumu. Yeye hakumuona huyo mfalme wala mfalme huyo hakumuona. Kwa hiyo aliwatuma tu watu, nendeni, kujua wangepokelewaje. Aliwaambia kule hamtodhulumiwa, na uhakika kuna mfalme hadhulumu. Kwa hivyo hata kuja Madina, Mtume alikuwa hajui Madina pakoje, alimtuma mtu. Yule mtu alhamdulillah, mji ukamkubali, kafundisha. Alikuwa anaitwa Mus'ab ibn Umair, ndo mwalimu wa kwanza kutoka kwenda kufanya dawa. Alikwenda akasilimisha watu kadhaa. Baada ya muda kukaja idadi ya watu. Mtume akasema mashallah, mambo mazuri, akaagiza watu wengi. Kwa hivyo yeye alikuwa anaagiza watu, hali itakuwaje? Allahu a'lam. Kuna wakati watu walikuja wakiingia ndani ya mji, homa ya mji inawakamata, sababu mabadiliko, Maka si Madina, hali ya hewa tofauti, maji tofauti, ardhi tofauti. Watu waliumwa wakabadilika rangi, wakawa wanjano kuanzia nywele mpaka kidole cha mguu, mtu wa yelo. Walibadili mji. Pointi yangu ni nini? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na kuipenda kwake Maka na kuwa ni mtu wa Maka na kuwa yeye ni mwinyi wa Maka. Maka ndio ana nyumba, hawezi kulala nje. Maka ana nyumba yake, ana nyumba za familia kwa ajili ya kuisalimisha dini yake, asije akauliwa kwa ajili ya dini yake, dini ikapotea. Mtume aliacha Maka, alifanya tadhhiya, alisacrifice upenzi wa mji, uwenyeji wake, kwamba nina vitu, alisacrifice akaenda Madina. Wakati wanatoka kwenye pango, ndo safari inaanza, alikwenda mpaka mwisho pale, akasimama, anauangalia sasa mji wa Maka, anauambia Maka, wallahi, anauapia, wallahi innaki la khairu ardillah, hakika wewe ndio ardhi iliyokuwa bora ya Allah. Hakika wewe Maka ndio ardhi iliyokuwa bora ya Allah katika dunia nzima, hakuna ardhi bora tukufu kwetu sisi Waislamu. Taban, achana na Mashia, ardhi bora kwao ni Karbala. Wewe Maka ndio ardhi bora kuliko ardhi zote yoyote ile duniani. Hata ukisikia Nabii Adamu aliishi sehemu fulani, Nabii Ibrahimu sehemu fulani, Ibrahimu ndio baba wa mitume baba, ardhi takatifu bora tukufu ni Maka kwao na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi innaki la khairu ardhillah, wewe ndio ardhi iliyokuwa bora zaidi. Wa ahabbu ardhillahi ila Allah, na wewe ndio ardhi ambayo Allah anaipenda zaidi. Walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu, anaapa wallahi, kama sio watu wako kunifukuza ndani ya mji huu wa Maka, wewe Maka, kama si watu wako kunifukuza mimi nisingetoka, ninavyokupenda na ulivyostahiki kupendwa. Yaani Maka ni sehemu ambayo mtu anastahiki kuishi, lakini Mtume alifukuzwa akatoka. Alipogeuka kuyasema maneno haya, alikuwa anasema analia, machozi yanamtoka kwenye macho. Allah akamshushia Qur'ani, anamwambia la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad, wewe toka tu, lakini wewe wallahi ni halali kuishi katika mji huu, basi tu, lakini toka. Mtume akatoka, ana sacrifice. Wewe ulishawahi kujitolea kitu unachokipenda kwa ajili ya usalama wa dini na imani yako? Pesa iko nje nje, ukasema hii na inipite hii, dini hainiruhusu mimi kuchukua hii. Ushafanya hivyo? Kazi ikakuzuilia ibada, ukaona la, akhera yangu ni bora, baba, bora tu niache kazi hii. Ishagawahi kutoka hiyo? Hii ndio ambayo tunatakiwa kujifunza katika mambo ambayo tunatakiwa kujifunza. Tunatafuta baadhi ya vitu ambavyo vinatuzuilia au kutuharibia dini na hatujali. Kama vile unataka kumwambia Mwenyezi Mungu, wacha kwanza nifanye, halafu nikishajipanga sawa nitakuja kutubia.
Ikhwa, kifo kilivyo ni kwamba hata ambaye alizikwa jana na yeye alikuwa na mipango ya leo. Hata ambaye tunamzika leo alikuwa na mipango ya kesho. Kama unadhania unao uwezo wa kufanya manyanga, kwa sababu ukishajipanga ndo utakuja kukaa kwenye mstari, unaweza ukafyatukia hapa hapa kwenye kujipanga, usifikie huu muda. Ikiwa kuna jambo linalokuzuia wewe na akhera yako, achana nalo hili, kwa sababu ya akhera ni mazuri zaidi kuliko hili ambalo unataka kulichukua likakuharibia akhera. Walal akhiratu khairun laka min alula. Fanya tadhhiya ya dunia ili Mwenyezi Mungu utengeze dunia na akhera yako, na ikiwa utaikosa dunia kwa sababu umefanya tadhhiya, akhera ni bora kuliko dunia. Zingatia hii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa abdika wa rasulik wa alihi wa ashabihi wa sallim taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa akhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa ahlik al-kufra wal mubtada'ata wal mushrikin. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma rahmataka narju fala taqilna ila anfusina tarfata aynin wa aslih lana shu'unana kullaha la ilaha illa anta la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma ya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.